Gosbert.
Yeah.
Yeah, Goodluck Gozbert.
Gosbert, top of the town.
Talk of the town wanasema.
Mm.
Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Nesta Marley, Robert.
Mm. Mm.
Mm.
Robert Nesta Marley almaarufu Bob Marley aliwahi kuimba wimbo mmoja, "A man, separate yourself from mental slavery.
Mm.
None but yourself can free your mind."
Mm.
Okay.
Yani alikuwa katika mashairi ya ule wimbo alipokuwa anazungumza kwa wale ambao hawajaelewa hii kinani hichi Kikuria
Mm.
Mm.
kwamba mwanadamu jiengue, jiokoe kutoka kwenye utumwa wa kifikra.
Mm.
Mm.
Hakuna hata mmoja ambaye atakusaidia kukuengua bila wewe mwenyewe kujiengua, kujiokoa.
Sawa sawa. Mm.
Yani akaongea mambo mengi, akasema mental, yani mental,
Mm.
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 umezungumza kuhusu akili
Mm. Mm.
Mm.
ambayo of course mimi nikiitazama, wengine wanaweza wakatazama vingine, lakini nikiitazama akili inakuwa driven na hicho ambacho umekisema spiritual spirit.
Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Spirit yako ndo ina determine mambo mengine karibu yote. Mimi nitaongea, sitakaa kwenye engo nne, nitakaa kwenye engo mbili
Mm.
Mm.
Okay.
ambazo zitajumuisha hivyo vitu vyote,
Mm.
Mm.
soft and hard.
Okay.
Tuzungumzie lugha hiyo rahisi kabisa.
Mm.
Simu hii ni iPhone,
Mm.
Mm.
sawa?
Mm.
Ni iPhone kwa mwonekano.
Mm.
Mara ngapi umeshakutana na simu kama hii, mwonekano ni iPhone lakini ndani sio iPhone?
Siwa.
Yeah.
Mm.
Umeshakutana na simu kama hizo?
Yeah, mara nyingi.
Okay. Kwa hiyo kuna physical na soft.
Mm.
Mm.
Physical ni iPhone lakini soft ni Android, ni kitu kingine kabisa.
Mm.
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 Umeelewa?
Mm.
Hata hizi iPhone zilizokuja zilikuwa na sio zilikuwa zina milio yake.
Mm.
Mm.
Mlio utausikia ni wa iPhone, lakini simu ukitazama ni Android. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu watu wamechukua kwamba iPhone ni simu ya class.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo na yeye anataka ajiweke kwenye class,
Class. Mm.
Mm.
lakini hana uwezo kukaa kwenye class.
Mm.
Kwa hiyo watu kule wanaangalia hiyo advantage, wanasema okay, kwa hiyo tuwawekee tu huo mwito pia wa iPhone.
Mm.
Kwa hiyo watu unakuta wana mwito wa iPhone lakini simu ni Android.
Mm. Okay.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa hapo ni kitu soft na hard.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wanasema wataalamu wanasema hardware na software.
Mm.
Mwanadamu ameumbwa hivyo hivyo.
Mm.
Unaweza kusema mambo mengine yote ukayaweka ulivyoyaweka, lakini mimi nitaongelea tu hardware na software.
Yeah.
Mwanadamu ni kiumbe cha muonekano wa kushikika, lakini na muonekano ambao haushikiki, ambao pia huwezi kuuona.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa sawa.
Yani ni kitu kipo soft, lakini kipo ndani yake.
Mm.
Sasa Nesta alikuwa anasema ni lazima ujikomboe kutoka hali ya soft.
Mm.
Yani software yako, ufahamu wako hauwezi kukombolewa na mwingine wote, unakombolewa na wewe mwenyewe kwa kuamini, kwa kwanza kusikia. Kuna kitu ulishawahi kusikia mwanafalsafa mmoja zamani ambaye ni kaka yetu anaitwa Yesu Kristo
Mm. Mm.
alisema kwamba imani chanzo chake ni kusikia.
Mm.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Mm.
Kwa hiyo akizungumza imani anazungumzia ufahamu.
Mm.
Ufahamu chanzo chake ni kusikia. Yeye akaenda mbali zaidi, akataka aka specify tu na kusikia neno la Kristo, kwa maana alikuwa anazungumzia imani ambayo yeye aliileta.
Mm.
Sasa Gozbert, hata kile ambacho tunamuona amefanya
Mm.
Mm.
kimefanywa kutokana na alichosikia.
Mm.
Okay.
Ile ni hardware yake, ni Gozbert, nani?
Goodluck Gozbert.
Good.
Goodluck Gozbert amefanya kile alichokifanya, kikaonekana vile alivyokifanya.
Mm.
Nimeona mimi hiyo clip
Mm.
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 na nani anaongea afu yuko so proud.
Mm.
Mm.
Yani yuko so proud. Kwanza sijui nikisema nitakuwa nimekosea,
Mm.
Mm.
lakini sijajua pale alipoenda kuchoma ni wapi. Kuna mtu ambaye amejua ni wapi?
Mm. Lile eneo lile. Wengi wengi wanajiuliza pale ni wapi.
Hatujajua ni wapi. Yeah.
Mm.
Kwa sababu cha kwanza inabidi tuangalie wizara ya ambayo inashughulika na masuala ya mazingira.
Mm.
Mm.
Amechomea wapi na nani aliruhusu achome pale?
Mm.
Okay.
Kwa sababu ni eneo La nchi yetu tunataka liwe salama.
Mm.
Wewe kwa nini unaenda kuchoma tena gari ambalo utaliacha hapo milele?
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza, mimi ningekuwa kwenye hiyo wizara, kwanza ningemwamuru kwenda kutoa mabaki yote ya pale, alafu na kumpeleka mahakamani kwa uchafuzi wa mazingira.
Mm.
Okay.
Okay.
Kwa sababu uchomi tu, kuna sheria, ukichoma tu takataka nyumbani kwako unapelekwa mahakamani.
Mm.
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 Takataka tu unapelekwa mahakamani.
Mm.
Ukichoma msitu unapelekwa mahakamani. Wewe unaenda wapi? Kwa hiyo nitamani nijue sana hicho. Anyway, hatupo kwenye hilo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yetu Gozbert yeye alichosikia ndio hicho kimempeleka hapo.
Mm.
Mm.
Alichosikia ndio hicho kimempeleka hapo. Umesema amepewa zawadi mwaka 2021.
Mm.
Mm.
Mwezi gani?
Ah, mwezi si ukumbuke.
Hatuwezi kukumbuka, lakini ilikuwa katikati ya huo mwaka.
Okay, tuchukulie hivyo.
Mm.
Mm.
Hii amechoma lini?
Huu mwezi wa kwanza mwanzoni kabisa
Mwaka 2025.
Mwaka huu 2025.
2025.
Mm.
Miaka mingapi?
Mm.
21, 22, 23, 24, 25. Miaka 4.
Kwa hiyo tuchukulie minne.
Mm.
Mm.
Minne ana ride ile gari.
Mm.
Mimi ile gari nilivyoiangalia sikufurahia sana kwa sababu mimi niliwahi kumnunulia mke wangu zawadi ile gari, gari ile ile.
Mm. Mm.
Mm.
C ile ile Benz.
Mm.
Umeshakuja nyumbani unaionaga pale.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nishawahi kumnunulia mke wangu zawadi ile gari.
Mm.
Na najua gharama yake na iliniuma sana. Iliniuma mimi binafsi, iliniuma sana kwamba kwani alikuwa anawaza nini?
Mm.
Hicho alichokuwa anawaza kinatokana na alichosikia.
Mm.
Mm.
Mwaka 2021 alivyopewa, nimeona clip akilia.
Mm.
Mm.
Akilia kupewa, analia nini? Analia kupewa.
Mm.
Anaona hii kitu mbona imezidi sana.
Mm.
Mbona imekuwa too much.
Mm.
Hakuwa analia kwamba naingia kaburini sasa, kaburini, kwenye kaburi, kwenye kaburi. Hakulia hivyo, alilia kwamba kwa Mbwilo umeongea sana.
Yeah. Kwa furaha. Eh.
Umeongea sana kwa furaha.
Eh.
Okay.
Yaani ni machozi ya furaha.
Mm.
Na kuanzia hapo alianza kuendesha ile gari kwa furaha, na ndugu zake walifurahia, familia yake inawezekana walifurahia zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sijui kama anayo. Kama anayo walifurahia zaidi. Kwa sababu asikudanganye mtu, Mercedes Benz ni Mercedes Benz.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Mimi naendesha Mercedes Benz, najua Mercedes Benz.
Mm.
Mm.
Nikiwa na safari zangu ambazo siendi porini, yani naenda labda sehemu ambayo ni lami. Kwa mfano labda natoka hapa naenda Mwanza, nikitoka hapa mpaka Mwanza ni lami.
Mm.
Sitoki na Land Cruiser, sitoki na kitu chochote, naendesha Mercedes Benz kwa sababu najua ni gari iko stable, najua gari inaweza kukimbia, najua gari iko, yani iko comfortable.
Mm. Mm.
Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo lazima wali enjoy all those things mimi nimesema, wameenjoy hivyo vitu
Mm.
Mm.
for those years, 4 years.
Mm.
Una enjoy. Unajua kwa nini alikuwa ana enjoy? Kwa sababu ya akili ambayo walikuwa nayo ya imani aliyopewa.
Mm.
Akili ambayo alikuwa nayo ya imani aliyopewa. Imani aliyokuwa nayo ni ya kushukuru, ya kupokea vitu kwa kushukuru na kuviona hivyo, na ndio maana hata alilia machozi pale.
Mm.
Mm.
Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo alisikia huko, sijui madhabahu gani alisikia, kwa sababu yule ni mtu wa imani.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kuna madhabahu alisikia ikampa hali ya kuwa na kushukuru na kufurahia.
Mm. Mm.
Mm.
Na inawezekana hata baadaye alipenda kwa magoti kwa yule mzee.
Mm.
Kaambia, mzee wangu wewe ni baraka sana. Na hata wakati mwingine inawezekana walikuwa wana chat, wanashukuru.
Mm. Mm.
Lakini all of a sudden anakuja anabadilika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba amepata software tofauti. Mwanzo alikuwa na software nyingine, software ambayo ilikuwa inamwambia awe anashukuru, awe mtu mwema, awe mtu wa baraka, awe ni mtu wa upendo.
Mm.
Mm.
Ndio vitu ambavyo vilikuwa vimemjaa.
Mm.
Anasema hivi, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Kabisa.
Mm.
Hii simu tumesema ni iPhone.
Mm.
Mm.
Hii iPhone, kila kitu unachokiona hapa kinatokea, nikibonyeza kinatokea, nikiflash, sio nikifanya hivi sio hivi vinatokea, ni kwa sababu ya kile kilichoijaza hii simu.
Mm.
Sasa yeye mtu yote kinachomjaza ndio kinachotokea.
Mm.
Kwa hiyo kile unachokiona Goodluck amekifanya ni kwa sababu kinatokana na kile alichojazwa.
Mm. Okay.
Na hata kile alichofanya mwanzo kinatokana na alichojazwa.
Mm.
Mm.
Ile kulia, kupokea kwa shukrani ni kwa sababu ya moyo wake kujazwa shukrani, kujazwa wema, kujazwa uzuri.
Mm.
Kwa hiyo anapokea kwa shukrani, anapaka, analia, mwili una respond,
Mm.
Mm.
unapokea hivyo. Lakini ghafla anakuwa radical. Mnamuona, mimi nilikuwa namtazama na msiko, nikawa simuoni Goodluck, mimi namjua Goodluck Gozbert
Mm. Mm.
Mm.
kwa kumuona hivi kwenye nyimbo zake, naona ile vile anavyoimba, anavyoongea, anavyofanya nini, namuona mentality yake, naweza kuisoma kama mtu wa kiroho, naweza kuisoma, okay, huyu ni mtu yuko hivi. Ila juzi ile kwenye ile clip sio yule,
Okay.
ni mtu mwingine, ni Goodluck Gozbert mwingine, software nyingine kabisa tofauti. Alafu naweza nikadiriki nikasema corrupt software,
Nice.
Okay.
very corrupt,
Mm.
Mm.
sio yule, very corrupt software. Anaongea vitu vya kwa kifupi ni kwamba unaweza ukasema amekuwa radical,
Mm.
Mm.
au kuna msemi waga anasema anakuwa kama mtu mwenye mlengo mkali,
Mm.
Mm.
siasa kali,
Mm.
Mm.
yani ameingia kwenye ulokole extreme.
Yeah, sure.
Kilichomtesa pale ni ulokole, extreme ulokole.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kuna mtu mmoja amezungumza naye akamwambia ujinga wa kilokole. Mimi naweza kuthubutu nikasema ujinga wa kilokole, extremist wa kilokole, yani ujinga kabisa.
Mm. Mm. Bishop, lakini kuna clip, kuna episode amezitoa kupitia akaunti yake mwenyewe ya YouTube kuelezea lile tukio.
Yeah. Mm.
Na moja ya kitu ambacho amekisema ni kwamba amepata mwongozo wa kiroho kutoka kwa Mungu kwamba ameagizwa afanye kitu kama kile.
Mm. Yeah, na anasema kwamba ilikuwa ni sauti ambayo inajirudia.
Yes.
Yeye alikuwa anapingana nayo kwamba anataka, yani gari analipenda, hataki kupaki, hataki kuchoma, lakini hiyo sauti inamforce kuchoma ama kuliteketeza kabisa ile gari.
Mm. Gari analipenda, yes. Mm.
Very good.
Mm.
Very good.
Mm.
Kuna sehemu anasema hivi, hata shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Sauti, mi sauti hainitishi, kwani mashetani hayana sauti? Mashetani ana sauti na ana sauti kabisa kama malaika wa nuru, kama Gabrieli, lakini ni roho ya kipepo inakwambia ili ufanye kitu cha kipepo.
Mm.
Mungu sio Mungu wa hivyo.
Mm.
Yaani ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize. Yaani huyu Mungu kwanza, huyo Mungu ambaye ameongea na Gozbert is very very weak God. Yaani ni Mungu weak, nikimaanisha ni weak nini?
Dhaifu.
Dhaifu.
Dhaifu. Yaani ni Mungu dhaifu kuliko Mungu wote duniani. Hata wale Mungu wa Kihindi kule wanaouza wana nguvu kuliko huyo Mungu aliongea na Gozbert.
Kwa nini?
Hawezi kusafisha gari. Mwanaye amepewa gari.
Mm.
Yaani hawezi kulitakasa. Hawezi kusema hilo gari ni salama.
Okay.
Huyo ni Mungu weak kabisa kuliko Mungu wote wanaouzwa India. Siwezi kumsikiliza tena. Kama mimi angekuja angeniambia, ningemwambia you are the weakest god ever. Unaniambiaje mi ride na enjoy eti niichome moto eti kwa sababu amesema kwamba nini?
Mm.
Nisema
Kwenye clip pale alikuwa anasema amehudhuria madhabahu ambayo hayakuwa madhabahu ya aina yake, hayakuwa sahihi.
Alisikia rohoni. Mm. Yeah.
he's stupid. Amehudhuria duniani.
Mm.
Mungu hayupo kwenye madhabahu yoyote. Sikiliza, ngoja nikupe hii hadithi.
Mm.
Mm.
Kaka yetu Kristo alivyokuja, alikuja akazikuta madhabahu nyingi, lakini ilikuwepo madhabahu moja kubwa kuliko zote duniani ambazo Mungu wa mbinguni alikuwa anaiheshimu.
Mm.
Ilikuwa Yerusalemu, katika hekalu la Solomon.
Mm.
Okay.
Madhabahu yenye nguvu kuliko zote. Hiyo madhabahu mzee ni hatari, inatisha. Akiingia kuhani humo ndani akiwa asome kisomeki atoki.
Sir?
Umeshawahi kusikia hizo? Atoki, anakufa huko.
Mm. Yeah.
Anapoingia anafungwa kamba.
Mm.
No.
Ndio. Inatisha kama nini. Anapoingia huko ndani anafungwa kamba, wanashika ile kamba. Kila baada ya muda
Wanatikisa.
wanaitikisa kamba. Afu kuhani inabidi na yeye atikise, anasema yuko mzima.
Mm.
Bado Mungu amemkubali.
Mm.
Wakivuta hivi, wakivuta hivi akiwa haeleweki, wanavuta kamba.
Mm.
Wanatoa mzoga.
Nice.
Madhabahu.
Mm.
Umesikia hiyo madhabahu? Hakuna madhabahu kama hiyo. Haijawahi kutokea na haitakayotokea. Alikuja mwamba Kristo Yesu. Wakaja wanafunzi wake wakawa wanamwambia kuhusu hiyo madhabahu.
Mm.
Anambia, bro, bro usifanye mchezo. Umeiona hiyo madhabahu?
Ni
Mm.
Ni hatari.
hatari.
Mm.
Inatisha.
Mm.
Yesu aliwajibu, kaka aliwajibu kitu Fulani ya ajabu, wanasema chaneni na hiyo takataka.
Ambao wao wanaiogopa.
Wao wanaiogopa, mtu anakufaga huko ndani, sasa chaneni na hiyo takataka. Hii mimi nitabomoa yote.
Mm.
Yote mimi nitabomoa, yote nitabomoa. Atabomoa nini? Madhabahu inayotisha.
Mm.
Hata hizo za kina Joe Davis, za kina nani wanasema si madhabahu. Kuna madhabahu sasa hivi, nani amekwambia kuna madhabahu? Afu akasema baada ya siku 3 nitaijenga nyingine.
Mm.
Sio tena ya kwenye nani.
Mm.
Na akaja akakutana na mwanamke mmoja, akazungumzia hicho hicho.
Mm.
Yule mwanamke walikuwa Yesu anazungumza habari ya maji, anamwambia nipe maji ninywe. Hivi hadithi hiyo mnaijua, iko kwenye Yohana, watakaoenda kuisoma. Akamwambia yule mwanamke zile lugha Yesu alizokuwa anaongea, akamwambia kwamba wewe ni nabii, wewe ni nabii. Akasema mambo hayo, akaongea mambo mengi, lakini kuna kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikizungumze hapa.
Mm.
Yesu akasema saa inakuja, nayo hiyo saa ipo, waabudu halisi.
Mm.
Unasikia hilo neno?
Waabudu halisi.
Waabudu
Wanaabudu wapi? Madhabahuni. Waabudu halisi hawataabudu tena kule Yerusalemu,
Mm.
Okay.
kwenye madhabahu ambayo watu wakiingia akiwa sio msafi. Yani Yesu mna madhabahu watu wanaenda tu wanaondoka, kuhani akiwa sio msafi
Hatoki.
atoki. Kwa sababu kuhani wakati ule wote walikuwa sio wasafi.
Mm.
Ila ilikuwa hivi, kabla kuhani hajaingia anatakaswa. Kabla kuhani hajaingia anatakaswa na nini? Na damu ya mafahari. Umeelewa? Alafu anaingia pia na damu ya mafahari. Sasa kama mbingu ikimkubali anafanikiwa, kama mbingu ikimkataa anakufa. Yesu anasema kwenye madhabahu hiyo watu hawataabudu tena Yerusalemu, kwenye hiyo madhabahu ambayo nyie mnasema. Anasema nyinyi Wayahudi mnasema inatupasa tukaabudu huko Yerusalemu, lakini sisi wazee wetu, najua wa Samaria, alikuwa Msamaria yule mwanamke.
Mm.
Msamaria ni Myahudi, ila wao walikataa kuabudu Yerusalemu. Unajua tofauti ya Msamaria na makabila mengine ya Kiyahudi, tofauti yao ni hiyo tu. Wao waligoma wakasema sisi hatunaenda kuabudu Yerusalemu, sisi tutaabudu mlimani.
Okay.
Wao kwa hiyo akawa anamwambia yule mwanamke, anamwambia Yesu, nyinyi Wayahudi mnasema inatupasa kwenda kuabudu Yerusalemu, lakini sisi tumekuwa tunaabudu mlimani. Yesu akasema usadiki wewe mwanamke ya kwamba saa imekuja sasa hivi imeshafika, watu hawataenda tena kuabudu kwenye hekalu, kwenye madhabahu,
Mm.
wala hawatakwenda mlimani huko mnapokwenda ninyi, ila watu wataabudu katika roho na kweli. Kwa madhabahu tunayoizungumza sasa hivi iko ndani ya mtu.
Sasa
Mm.
Sasa yeye atatuambiaje kwamba alikwenda kwenye madhabahu ambayo sio madhabahu ipi? Na Mungu gani aliiweka hiyo kwamba sasa Mungu wa kweli kuna madhabahu fulani anazungumza, afu Mungu huyo wa kweli kuna madhabahu fulani hazungumzi. Kwa hiyo madhabahu ya Jodevi huyo Mungu wa kweli hazungumzi kule. Maana yake nini? Alijilisha illusions, alijilisha upepo. Unajua huu mwili uko ni software, ukiulisha upepo na wewe wenyewe unatoa upepo.
Mm.
Kwa hiyo alichokuwa anasikia, kile alichokuwa anakisikia, alikisikia mpaka kikawa kitu kamili ndani yake, kaanza kuzungumza, anahisi, anasikia sauti. Kwani hujawahi kuona machizi wanasema hey, huyo hao nyie huyo, hujawahi kusikia?
kuna vitu unaona.
Kwa hiyo labda alipata uchizi.
Mm.
Na uchizi wa nini? Wa kile alichokuwa anakisikia. Sijajua ni nani alikuwa anaongea naye. Kuna mtu lazima alikuwa anaongea naye akamtia huo uchizi, akawa radical, afu akahisi ni kweli. Mimi katika kuokoka, mimi sijui kama niko kwenye muda.
Ya, bado tuna dakika chache za kumalizia.
Tuko sana, tuko pamoja.
Malizia hiyo, alafu kuna swali la mwisho ambalo tutafunga nalo.
Okay. Mimi katika nimeshakuwa mlokole mimi.
Mm.
Ninavyoongea ulokole naongea niliyoshakuwa.
Yeah.
Sasa mimi sio mlokole, siwezi kuwa mtu wa hivyo.
Mm.
Mtu siwezi kuwa na mtu wa ajabu ajabu hivyo.
Mm.
Niliwahi kuwa mlokole.
Mm.
Na nilipokuwa mlokole na nikiwa mchanga kabisa, nilikuwa naishi Kinondoni. Na tulikuwa na kwenye hiyo dini yetu ya kilokole tulikuwa na group, kuna sehemu wanaita seli.
Mm.
Seli. Kwa hiyo mimi nilikuwa Kinondoni, kuwa na seli yetu ya Kinondoni.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku ambazo mnafanya maombi kwenye hizo seli. Kwa hiyo kuna walikuwa wanakuja nyumbani kwangu. Mimi nyumbani kwangu ilikuwa na nafasi kubwa, na wanaangalia pale mtu ambaye ana nafasi kubwa nini, wanaweza kuja watu wengi.
Mm. Kama jumuiya.
Kama jumuiya, lakini sasa tunafanya usiku.
No.
Muda ambao watu wametoka kazi na nini tunakuja. Kwa hiyo siku hizo zinakuwa ni siku za maombi sasa tunayofanya pale.
Mm. Mm.
Sasa kwenye yale maombi, binti yangu moja wapo, yule Domi yule.
Mm.
Huyu Domi huyu ambaye mnaletea chakula mnakula.
Ah, okay.
Yule ni binti yangu.
Mm.
Domi akaingia kwenye, yani nilivyoingia mimi kwenye ulokole kama baba yake, sasa ananiamini. Kwa hiyo naye akaingia kwenye ulokole.
Mm.
Lakini yeye sasa akawa radical. Akaingia zaidi. Akawa timu maombi. Umeelewa?
Mlokole aliyepitiliza.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo akaingia kwenye hiyo timu naye akawa mtu wa maombi. Maombi, maombi. Sasa wakiwa na siku wanaofanya maombi, yani ni vita kabisa.
Mm.
Wanapigana kabisa kawaida. Domi alikuwa kabisa, unaweza kuamka asubuhi kuta amepasuka hapa, amepasuka. Unaweza kwani inakuaje?
Yes.
Anasema baba, kinachotokea ni mkianza kuomba, vile vitu vinatokea kweli.
Mm.
Vinatokea kweli. Una vita kweli unaviona na mtu unamuona kabisa unapigana naye.
Vita vita kweli. Mm.
Ni nini sasa ninachozungumza? Naja kugundua kwamba zile zinakuwa kadri unavyosema zinageuka, zinakuwa illusion, yani zinakuwa kweli kwako. Ndio mwili wa binadamu ulivyowekwa.
Mm. Okay.
Kadri unavyo kitafakari kile kitu na kukitamka, kinajengeka, kinakuwa kweli, kinakuwa kweli, kinakuwa kweli mpaka unatokea kabisa uovu ambao unautaka wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ulimwengu wote una madudu mengi, wewe unasikiliza tu, wewe unataka nini? Yani unachotaka ni nini?
Mm.
Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo vile unavyowaza ndio inakuletea.
Mm.
Law of attraction zile una attract.
Like, exactly, law of attraction. Ndio ambacho kimetokea kwa ndugu yetu. Kwa sijajua nani alikuwa anamwambia. Huyo alikuwa anamwambia akamwambia mpaka yule imetokea kwake na akaanza kusikia hizo sauti. Lakini Mungu hana madhabahu dunia hii ambayo anaichagua na nyingine ameikataa. Hana. Madhabahu ya Mungu iko ndani ya mtu.
Unajua wakati napitia pitia nikawa na research pia kuhusiana na Bishop Caesar. Nikaambiwa ukitaka kumuelewa inabidi uwe na akili ya ziada.
Mm.
Kwa hiyo nimekithibitisha wakati ndio maana nikawa niko kimya muda wote.
Wakati unamsikiliza. Okay.
Glory, muda umeenda sana. Hebu tumuulize swali la mwisho ili.
Sawa. Natamani kufahamu swali la mwisho kabisa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho watu wanajiuliza pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa sauti unajuaje kutofautisha sasa kati ya hii ni sauti ya Mungu, kama wewe ulivyosema kuna sauti nyingine na mashetani pia ana sauti.
Yes.
Unawezaje sasa kutofautisha?
Yesu aliwahi kuzungumza hicho.
Okay.
Wanafunzi wa Yesu waliwahi kumuuliza hivyo.
Mm.
Walikuwa wanazungumza habari ya manabii wa uongo.
Mm.
Achilia sauti ya Mungu.
Mm.
Sauti ya Mungu ni sauti ya nabii. Unasikia?
Mm.
Sasa anasema tutatambuaje hao manabii wa uongo? Anasema mtawatambua kwa matunda yao.
Mm.
Unasikia lugha?
Mm.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mm.
Matunda gani? Kile kinachotokea. Yaani ukiona kitu chochote sauti inazungumza ambayo inahusiana na hasira, kuharibu, kuchukia,
Mm.
Chukio.
yaani chochote ambacho kiko nje ya upendo.
Mm. Mm.
Upendo, unajua upendo usitiri, upendo uvumilia yote, upendo upenda, upendo uamini, vitu gani?
Mm. Mm.
Ukiona sauti yoyote inazungumza nje ya upendo, sio sauti ya Mungu, haiwezi kuwa sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu this time anazungumza katika mwana. Wa Ibrania anasema hivi kwamba hapo zamani Mungu alizungumza kwa njia mbalimbali kwetu, hata kupitia manabii, lakini katika zamani hizi anazungumza na sisi katika mwana, na mwana ni upendo.
Mm. Mm.
Kristo alikuja akaleta upendo.
Mm.
Sauti moja tu duniani imebaki, hata Yesu na Elia na Musa walipotokea, alafu wakaondoka, wingu likatokea likasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikieni yeye.
Mm. Mm. Mm.
Nani? Yesu.
Yes.
Usimsikize nabii, usimsikize nani. Yesu anaongea nini? Anaongea upendo. Yesu hawezi kuongea kachome gari. Yesu sio mpumbavu kiasi hicho. Yesu sio mjinga kiasi hicho. Yesu sio mshenzi kiasi hicho.
Mm.
Yesu hawezi kuongea kachome gari. Hawezi. Kwa hiyo utatambuaje? Utatambua yale matunda anayoongea. Yaani kile anachokiongea ndio utajua hichi ni kweli, na kile anachoongea utatambua hichi ni uongo. Ni rahisi kabisa kujua. Wala hutakiwi kusomea. Unatakiwa ujue tu hichi ni upendo, hichi sio upendo, hii ni chuki.
Mm.
Yaani mtu yote ukimwona anaongea chuki, wazinzi, wauawe. Sasa hiyo sio roho ya Mungu.
Mm.
Sio roho ya Kristo anayezungumza hiyo. Huyo lazima atakuwa Mungu wa zamani wa Musa, kwa sababu Mungu yupo wa zamani wa Musa.
Mm.
Alikuwa anaongea hivi, mwanamke huyu ukimkamata katika tendo la uzinzi, mpigeni mawe mpaka afe.
Mm.
Lakini walipokuja kwa roho ya Kristo, anasema mwanamke huyu tumemkamata katika tendo la uzinzi, vipi wewe unasemaje? Anasema aliye ambaye hajawahi kuzini awe wa kwanza kumpiga mawe.
Mm.
Unasikia roho sasa ya Mungu sasa hivi?
Yeah.
Ndio huyo sasa. Mungu hawezi kwenda kusema choma gari moto. Mimi ningemuelewa Mkristo anasema bwana, hiyo gari bwana sasa hivi wewe hiyo achana nayo, ila kaipige bei. Alafu hiyo hela chukua, nenda pale Buguruni kuna kituo cha watoto yatima, peleke wale.
Mm.
Ningemuelewa zaidi. Lakini huwezi kuniambia eti ameniambia nikachome moto. Hamna, hiyo ni roho ya kipepo tu.
Sawa, si tukushukuru sana Bishop
Asante.
Lakini kupokea zawadi kupoje?
Caesar.
Yani tumalize hivyo. Kupokea zawadi, kuchukua vitu kunaweza kukakudhuru kinamna yote.
Yeah. Eh. Eh.
Paulo aliwahi kuzungumza kwenye Wakorintho.
Eh. Mm.
Alizungumza hicho hicho. Paulo alikuwa anaenda masehemu mbalimbali, watu wanafanya, unajua kuna ile sikukuu zile wanachinja, sikukuu za kuchinja.
Mm. Mm.
Umeelewa? Wanachinja afu wanatoa sadaka, wanafanya nini? Kwa hiyo sasa Wayahudi wako makini sana, yaani sadaka imetolewa. Hiyo sadaka ilitolewa wapi? Tunakula watuli.
Mm.
Unasikia? Sasa Paulo alipokuja akaja na falsafa nyingine kabisa. Akawaambia nyinyi, mimi nakula kitu chochote na napokea kitu chochote.
Mm.
Kiwe kimetoka kwa Mungu yoyote, kimefanyiwa chochote, mimi nakichukua. Kwa nini? Sababu najua jambo moja kubwa kabisa ambalo ni la msingi.
Mm.
Mungu wangu mimi ambaye ni Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo ni mkuu kuliko chochote ulimwenguni.
Mm.
Kwa hiyo kama Mungu wangu mimi ni mkuu kuliko chochote ulimwenguni, maana yake ni kwamba ni mkuu kuliko miungu yote iliyotolewa sadaka. Kwa hiyo kama kuna kitu kimetolewa sadaka kwa Mungu fulani, mimi kikija kwangu kina bao, kinapiga magoti wakati mimi na enjoy supu ya kula. Kwa hiyo hata kama gari imetolewa, miungu imefanya nini, hiyo gari ikija mimi nikiwa naendesha, yani kila kitu ambacho kimewekwa kwenye hiyo gari kinatambua mimi ni Bwana na kinasujudu, kinasema Bwana Kristo Caesar, wewe ni baraka sana, endesha gari vizuri uende. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko chochote.
Ishi ni
Yeah.
Issue ni
imani, yani
Yeah.
imani.
inabidi uwe na imani na umuamini Mungu wako.
Okay.
Yani sasa yeye ana Mungu wiki, ndio maana nimesema alikuwa na Mungu fulani ni mdogo kuliko miungu yote ya Kihindi.
Kitu gani cha busara ambacho anatakiwa kukifanya Goodluck kwa sasa hivi?
Atulize akili yake, kwa sababu ninachomuona anakuwa amekuwa radical na anapoelekea ni pagumu mno, na huyo anayemwongelea sio Kristo. Amekuwa radical, anatakiwa atulie, apate utulivu, aanze kutafakari kwa upya.
Mm.
Asante sana.
Sawa, si tukushukuru sana kwa kweli.
Bila shaka pia mtazamaji umepata vingi sana.
Labda nizungumze hichi kitu kimoja, najua naomba hizo dakika moja mbili.
Eh. Eh.
Mimi na kijana wangu mmoja,
Eh.
alikuwa kanisani kwangu wakati tunafanya huduma.
Mm.
Na akikuja mdogo sana, amekaa pale kwa muda, na baadaye akapata binti. Unajua kanisani wa binti, akaoa pale, na akaoa, mimi ndio nilimfungisha ndoa.
Mm.
Akatoka akaenda kwenye kanisa lingine, kanisa sasa la kilokole.
Mm.
Kule alipofika kaanza kuambiwa maneno ya kilokole. Yule kijana alikuwa ni kijana mzuri mno, kabadilika akawa kitu kingine kabisa.
Yes, sir.
Matokeo yake nini? Kaacha mke, sababu kule kaambiwa maneno ya ajabu ajabu.
Mm.
Na kitu kikubwa alichoambiwa kwamba Pastor Caesar ni Freemason.
Mm.
Kwa hiyo kama ulifunga ndoa kwenye ile madhabahu, yule mke sio halali.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uachane na yule mwanamke, hata yule mtoto sio halali, uachane na yule mtoto. Kwa hiyo kaacha mke, kaacha na mtoto. Unaona sasa?
Mm.
Amevurugwa.
Mm.
Ndio hicho ambacho kinamtokea ndugu yetu pia.
Da.
Kwa hiyo jamaa ameacha mke na sasa hivi wanaelekea kwenye talaka. Imagine vijana wadogo walikuwa wanapendana, lakini mtu anakuja tu anawaambia ulokole.
Sawa. Mm.
Ulokole, na yeye anaamini na ameharibikiwa kabisa.
Sawa. Basi naamini kwa mtazamaji utakuwa kuna kitu umekichukua.
Kabisa, kikubwa sana, kikubwa sana.
Naamini kila mtu alikuwa ana